Safi, niambie ndugu yangu.
Jini limetoka, mganga yuko hoi.
Jini limetoka, mganga yuko hoi. Na mimi niliwaambia watu kwamba hatuna mechi nyepesi. Unajua katika hizi mechi zilizokuwa zimebakia hizi nne, katika mechi ambayo ilidharaulika ilikuwa ni hii hapa. Lakini unaona namna ambavyo hali imetokea hapa, ndio sehemu ambayo Simba kama walijiona nao ni sehemu yao ya nyumbani. Kwa hiyo haiwezekani ikawa ni sehemu nyepesi, ni sehemu ngumu. So alhamdulillah, yani tuseme tu alhamdulillah wananchi. Bado mapambano yanahitajika. Kila mtu ashinde mechi zake, lakini tuna mechi ambayo inayofuata na Azam. Sasa hivi ligi kidogo inakuwa imetupumzika kwa muda kama wa wiki hivi, siku tatu nne. Kwa hiyo turudi kwanza kwenye FA, tutetee kombe kwanza lingine la FA. Kama ni wanaume kweli, uwanja wanaotumia kuingia nusu finali ni huu. Tunawaachia uwanja ukiwa sehemu salama.
Ni heri?
Yaani hamna shida. Sisi Uzuri wake ni kwamba tunawataka.
Sio heri.
Kwa hiyo tunawaachia uwanja wafanye wanachokitaka, washinde mechi yao. Sisi tunaenda Mwanza kwenda kutafuta ushindi wa kuingia fainali. Hakuna mechi, niwaambie tu wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, hakuna mechi ambayo itatufanya twende tukarudishe heshima kama kufunga Azam kwenda kucheza fainali na Simba. Kwa hiyo wao washinde, sisi tunawaombea dua washinde, ili viongozi twende tukalipe kisasi, tufunge mdomo na ngebe za msimu kwenda kumfunga Simba kwenye fainali.
Sema mechi za moto hizi.
Mechi za moto, wewe umeona mwenyewe leo balaa.
Umeona hapa Fountain anaamka upya.
Wewe acha tu, yani dua zilikuwa nyingi na sala. Lakini Nilichoshangaa mimi, CEO wa Fountain Gate kakaa na mganga, yani kaacha kuihudumia timu, yuko busy na mganga.
nafasi tano za wazi.
CEO wa Fountain.
Kulikuwa kuna mganga?
Kakaa na mganga, nasikia mganga kipofu haoni. Sina kwambia kamvesha mpaka na joho la Fountain. CEO unadili na waganga baada ya kudili na timu. Unadili na waganga. Sasa haya umeshadili na waganga. Mimi nataka nimuulize kakangu Makau, CEO umemwajiri kwa ajili ya kulinda waganga kwenye timu yako, timu ya shule kabisa, una maandalizi, unatengeneza watoto hapa wako wamecheza mpaka Afcon. Unaenda na mimi leo katika makosa ameyafanya yule mtoto aliyecheza Afcon aliochukua man of the match, mimi nilikuwepo kule Morocco. Yule mtoto leo hapa amemvesha jezi yenye kamari, ile jezi ya Fountain yenye mdhamini hapa. Kaveshwa jezi ambayo hakustahili. Yule mtoto ni under 17, hastahili kuvaa nguo ya kamari. Ni kosa kubwa sana wamelifanya kwa yule mtoto, nakwambia mimi.
Wao hawajatenda.
Na kosa lingine nimeliona, sijui ni kosa sio kosa, lakini haileti picha nzuri. Fountain Gate goalkeeper wao hawana uniform maalum. Goalkeeper aliyeumia kavaa jezi nyeupe, aliyeingia kavaa nyeusi na blue, sijui nyeusi na nini, kavaa sijui rangi ya gold na blue chini. Vitu ambavyo ni ujinga. Yaani timu ya ligi kuu, timu kama ya mtu Makau, unashindwa kuwa na uniform ya magolikipa ambao akitoka huyu anaingia mwingine, uniform zinafanana. Yaani pale leo ungeniambia anatoka Diarra, nguo azovaa Diarra ndio azovaa Msheli, ndio anazovaa nanili Masalanga. Inawezekanaje golikipa namba 1 na namba 2 huyu mwingine kavaa kachumbali?
na namba 2
Yani
pengine walijiamini atamaliza dakika. Walijiamini pengine.
Sasa hata kama atamaliza dakika, lakini sio kwa utaratibu huu, sio kwa utaratibu huu, sio kwa utaratibu huu.
Ni
Lakini yote katika yote wamlinde mganga wao na sio waendelee kufanyia kazi hilo la kumlinda mganga. Inawezekana wakajinusuru huko ambako wapo. Fountain inaelekea wako wanaweza kaza playoff. Sasa ili kujinusuru wamlinde mganga. CEO wa Fountain Gate, kazi unaoifanya kumlinda mganga ungeifanya tangu ligi inaanza. Sasa hizi mpo kwenye kuwania kufuzu kucheza hata shirikisho barani Afrika. Hii ni Arusha. Yananitoka, si watu wa ovyo. Sasa kama unakabidhiwa timu CEO, unakabidhiwa timu, unahangaika na mganga. Sasa kule timu itafanyaje? Si lazima usahau majukumu ya timu. Watu wanapita wanaingia wanaweka. Watu Pacome ule pale.
Simba
mlikuwa mnasema mlevi, sijui anakesha baa, ndio huyo hapa.
Leo amefunga anasema, alafu anaonyesha anajisafisha.
Nakwambiaje, yenyewe ongeeni yote malizeni. Sisi tunachojua tunataka kombe. Sisi tunachojua tunataka kombe. Kwa hiyo kama analewa, anakulewea wewe. Wewe unasema huyu ni mlevi, anakulewea wewe. Lakini kaweka.
Lakini mlimisi The moment za Pacome.
nini? Amna, si football tu. Inakwambiaje? Aura kwani analewa?
Sijui.
Wewe hujui? Eti ndugu wachambuzi, Aura naye huwa analewa. Mbona tangu amerudi hafungi, haasisti? Yaani ni kamkumbe kamkumbe tu. Wachezaji huwa kuna muda watu wanawatolea macho, watu wanafika. Pacome ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa.
Watani wenu nao wamefika hapa kesho kukiwasha kwenye
Sina mpira wameangalia hapa.
Walikuwepo kumbe?
Nashangaa mimi watu wamelia mechi ya saa 8, kumbe waliomba wenyewe ili wawahi safari waje hapa waangalie mpira. Wameshaiona Yanga sasa. Wamemaliza kuiangalia.
Kwenda kucheza na Azam.
Sasa naenda kucheza na Azam. Malizaneni na Coast hapa. Mkishamaliza tukutane finali. Mimi hakuna kitu nakisubiria. Weze amini, mimi hata hizo mechi za ligi hizo ya kwenda kumaliza si Zanzibar na Azam, si kuja kumaliza zile za nyumbani kule Dar es Salaam. Mechi ni Azam na Yanga pale Mwanza. Tushinde tukutane na Simba na uchu na ugwadu nao.
Walitoaje sana?
Kama ambavyo nasubiri nikutane na Iliza basi la Simba barabarani, nigonge na yani niligonge. Lipate ajali, yani lazima hilo gari lao. Waambieni gari lile likitembea litembee na madefender. Kama halijatembea na madefender kwenye foleni mataa naliputa. Yani lazima nilipute na mpaka nilipute.
Unapita na Likiputa utatafutwa.
Na hasa ajali si traffic atapima, kwani kuna shida gani? Sema hii ni ajali ya lazima. Nitaliputa hewa hilo Iliza kikutana lazima nilipute.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.